Akanitoa nguo, nikapiga nduru, hakuna mwenye alinisaidia.
Hata moja. Kwani alikuwa na nguvu aje hujaweza kumpiga ama?
Jamaa tulijaribu kupambana na yeye kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, jamaa yenyewe juu ako na watu wake hapo, akanishinda. Ikabidi tu mimi nikubali.
Pole.
Eh? Mpaka sasa mgongo yangu hapa hapa, jamaa akanipaka mafuta nani huku kwa mkundu. Unaona venye alinipaka kwa mafuta, akaniambia hii mafuta venye nakupaka. Ikabidi tumpige hiyo mafi kwa uso. Venye tulimpiga mafi hii ya nini ya choo, sewage.
Na ilikuwa mafi ya kawaida? Wewe.
Unaona sasa? Tukaona sasa huyu mtu ni kama anakataa. Sasa tukamshika na nguvu. Venye tulimpaka mafi tuka
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Nkata. And today we have a great and amazing guest. Kuna guest moja amazing sana mwenye atatuhadithia hadithi ya maisha yake, na kupitia hadithi ya maisha yake tutajua mambo mingi na tujue mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Bila kupoteza wakati, nitamkaribisha mgeni wetu tujue ni yapi haya aliyopitia ama anayopitia. Karibu sana bro.
Kwa majina naitwa Simon Ndai Mwangi. Nashukuru Mungu sana amenifikisha hapa. Niko na story yangu ambayo naweza nikatoa ambayo nimepitia. Mimi nilikuwa na wazazi wangu, wazazi wangu walikufa, nikabaki peke yangu na guka yangu. Guka yangu alikuwa haoni, alikuwa hana macho, alikuwa haoni, na alikuwa na shida ya pressure, alikuwa na shida ya asthma. Hiyo ndio ugonjwa ambayo ilikuwa inamsumbua. Sasa nikiwa mdogo nilikuwa nampeleka kazi kuenda kuomba pesa huko kwa street Nairobi. Guka yangu ugonjwa wake kamlemea. Venye ilimlemea aliisha kikunywa madawa lakini hazikuwa zinamsaidia. Matokeo baba yangu akaaga, akaenda akakufa. Venye alikufa sikuweza kuishi juu nilikuwa mdogo. Nikaendelea kukaa na jirani. Jirani venye tulikaa na yeye akaanza kunifanyisha makazi hapo kwake, akaanza saa zingine sikuli chakula, lakini kazi nafanya, ananipatia manguo za ndani nafua. Siku moja huyo mama akaniambia naenda ushago. Venye alienda ushago hakurudi, nikakaa mwezi moja hakurudi. Nikapigiwa simu, alikuwa na kijana wake alikuwa anaitwa Irongo. Huyo kijana wake akaniambia mimi nitoke juu mama yake amefariki, amekufa. Venye nilitoka nikaenda kwa street. Nikaanza kuvuta gamu, nikaanza kuokota machuma, maplastic nauza ndio nikule chakula. Kwa kweli niliteseka sana. Nikaendelea kuishi, nikakutana na rafiki yangu anaitwa Kariuki. Kariuki akaniambia, hebu kuja tuende huku tupige maraundi tutafute kazi. Nikamwambia kazi gani sasa? Hiyo kazi yeye alikuwa anajua. Tukaendelea kufanya kazi ya kuokota hizo machuma. Venye tuliokota hizo machuma, huyu kijana akaniambia, mimi naona tuanze kupiga ngeta watu. Tukaanza kupiga ngeta watu ndio tupate pesa ya kukula. Sasa nimepiga ngeta watu sana, siku moja nikashikwa.
Ndio ushikwe, ulikuwa umepiga aje geta na ni nini ilikuwa imefanya mchape hiyo geta, mlikuwa mnachapia wapi?
Tulikuwa kwa street Nairobi, tunalala tu hapo Nairobi kwa street. Sasa huyu kijana mwenye tulikuwa tunavuta naye gamu akaniambia kuna job naweza
Naweza fanya.
Nikamuuliza job gani? Akasema wewe twende tu mimi nitakuonesha. Sasa venye tulianza akaniambia hebu ngoja uniangalie ile job mimi nafanya. Akapitia kibeti ya demu moja akakimbia. Sasa ile kukimbia mimi na mimi nikajificha.
Kajificha.
Venye nilijificha yeye na yeye tukapatana huko kwenye tunalalaga usiku. Nikamuuliza hii ndio job unafanyaga? Akaniambia hiyo ndio job mimi nafanyaga. Wewe kuja na wewe tuanze kufanya kuanzia kesho. Sasa kesho venye tulipatana asubuhi wakati ametoka tukakutana na yeye akaniambia twende sasa nikuoneshe. Na mimi juu nilikuwa nimeiona hiyo job nikaona juu sasa mimi niko na njaa na sina mahali pa kwenda na wazazi wangu walienda, nikaona tu naweza fanya. Tukaendelea kupola watu. Tunapitia saa zingine tunachota mafi. Tukichota hiyo mafi tunatishia raia Aachie kibeti kama ni dem, tunamshika tunamwambia leta hiyo kibeti ama nikupake mafi. Unaona? Ananipatia hiyo kibeti bila usumbufu. Akinipatia hiyo kibeti tunaenda. Tunaendelea tu hivyo.
Na kuna mmoja ashaikataa mkampiga mafi.
Kuna mmoja tushaimpiga mafi. Kuna huyo alikuwa jamaa. Alikataa kutupatia nini wallet. Venye alikataa kutupatia wallet, ikabidi tumtishie mafi. Venye tulimtishia tukaona ni kama anataka kupigana na sisi. Sasa ikabidi tumpige hiyo mafi kwa uso. Venye tulimpiga mafi ya nini ya choo, sewage.
Na ilikuwa mafi ya kawaida. Wewe.
Unaona sasa?
Mm.
Tukaona sasa huyu mtu ni kama anakataa. Sasa tukamshika na nguvu. Venye tulimpaka mafi tukaingia kwa mfuko, tukachukua wallet tukakimbia. Akaanza kupiga nduru, waizi waizi waizi. Sisi tumeshaenda. Sasa kesho yake tukaendelea tunayo job bado. Sasa venye tuliendelea na hiyo job, nikaona kwamba mimi hii job yenyewe hainifai, siku moja nitakufa. Huyu best yangu akanichocha akaniambia huwezi kufa, tuendelee tu, mbona hatujaishikwa? Nikamwambia hii job mimi nimeona nitapoteza maisha. Tukaendelea, tukaanza hii kazi sasa ya kunini ya kuiba mataa za magari. Unaona? Tunafungua taa za magari. Huyu best yangu juu alikuwa mkubwa, yeye ndio anaenda
Anaenda kuuza wapi?
mimi sikujua kwenye anaenda kuuza, juu alikuwa anaenda peke yake.
Mm.
Mimi nikifungua hizo mataa za magari, yeye mimi nampatia mzigo.
Mzigo.
Nikimpatia mzigo yeye anaenda anauza. Akirudi ananiambia mimi nimeuza 500, kwa hiyo wewe chukua 200, mimi nikibaki na 300.
500.
300.
300. Oh, umeuza 500 unakupatia so mbili.
Eh, eh. So, ananipatia so mbili.
Oh.
Unaona?
Mm.
Tukaendelea. Siku moja sasa hiyo wizi imekuwa refu sasa, nimekomaa. Unaona sasa? Tukaendelea kuiba. Siku moja nikafungua mguu za gari, hizi tairi za gari.
Haya, sasa umegraduate.
Nimegraduate sasa. Vile nilifungua hizo tairi za gari, bahati mbaya sasa huyo mwenye hiyo gari hakuwa mbali, alikuwa kwa hoteli anakula. Nikastukia ametoka. Alipotoka mimi nilikuwa nimefungua mguu moja. Hiyo mguu moja sasa venye nimefungua nikaona kuna watu wanakuja wanapiga nduru. Nikakimbia nayo, nikakimbia kwa chuo, kwa kona. Unaona? Venye nilikimbia kwa kona nikajificha. Huyo mtu kumbe alikuwa ameniona. Nikastukia amepigia maskari simu. Unaona? Na mimi sikujua. Venye alipigia maskari simu, maskari wakakuja. Venye walikuja hao maskari, mimi nikaona kwamba hapa kuna maskari wanakuja, nikakimbia. Nikakimbia. Venye nilikimbia, kulikuwa na kona moja karibu na Jivaji hapa Nairobi sasa. Venye nilipiga kona, hao maskari wakakuja mbio, wakanishika. Si ndio nikapelekwa kotini. Hiyo siku ilikuwa ni Sunday. Unaona? Hiyo siku
Sasa ukapelekwa kotini the following day.
Jumatatu yake nililala huko nini? Nililala cell. Jumatatu ilipofika nikapelekwa kotini direct. Unaona? Venye nilipelekwa kotini hiyo kesi nikakataa. Nikasema mimi sikuwa nafungua mguu juu hawakuwa wamenishika na
Na
sasa wakaniambia wewe juu nakataa, wewe wacha upelekwe rumande.
remand.
Venye nilipelekwa rumande nikalala huko. Venye nilala nikapigwa siku 14. Venye nilipigwa siku 14, nikakaa hizo siku 14. Siku ya mwisho kufika siku 14 nikapelekwa sasa kotini tena. Venye nilipelekwa kotini nikakubali hiyo kesi, nikasema enyewe mguu niliiba hiyo tile, lakini ni juu ya shida zangu na nilikuwa yenyewe sina kazi, nikakubali tu kwamba niichukue hiyo tile. Sasa si ndio nikapelekwa moja kwa moja mpaka industrial area. Venye nilipelekwa industrial area nikafungwa. Lakini venye nilifikishwa kwa jaji nikasema kwa kweli mheshimiwa jaji, mimi niliiba. Sasa naomba koti nisamehe. Huyo jaji yenyewe akaona huruma, lakini nikamwelezea mimi mashida yangu yenye nimepitia, nikamwambia yenyewe mimi sina wazazi mheshimiwa jaji, naomba unisamehe, na saa hii na nilikuwa naiba hiyo kuiba kwangu ni kwa sababu ya shida.
Shida.
Nilikubali kweli niliiba, wakawa wameniambia kwamba badala ya kufunga miaka 2 nitakufunga mwaka moja. Nikafunga kweli mwaka moja. Venye hiyo mwaka iliisha, Nikatoka huko kwa jela.
Jela hii kulikuwaje?
Huko kwa jela huko ndani yenyewe kulikuwa na vituko. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Trustee. Hawa wakubwa wa jela, hawa wafungwa wale wenye wamefungwa miaka mingi. Sasa huyo mkubwa wa jela huyo jamaa anaitwa Trustee alikuwa ananiambia venye nilifika tu hivi siku ya kwanza, akaniambia sasa wewe unafaa ukae karibu na mimi, nikae karibu na yeye. Sasa mimi sikujua ni karibu na mimi kwa nini, sikujua. Aya, akaniletea chakula nikakula yake. Sasa jile masaa tulifika, chakula ya jela ilikuwa
Imeisha.
Akaniambia shika hii chakula ukule, wewe hakuna shida, wewe ni rafiki yangu na naona ni kijana wewe ni mzuri sana, shika hii chakula ukule kwa sababu naonekana kwamba hujakula. Nikamwambia yenyewe siwezi kataa chakula, nikakula juu sikuwa najua mambo ya jela venye naendaga. Nikakubali, nikakula hiyo chakula. Venye nilikula hiyo chakula usiku, sasa wacha nione maneno.
Ilikuwaje?
Ai, kulikuwa na maneno kali sana. Hata nikihadisia kwanza naweza nikalia kabisa.
Hebu tuambie. Pata tu college.
Nasikia uchungu. Huyu jamaa nilistukia ameniambia kwamba wewe umekula chakula yangu, sasa inabidi unilipe. Sasa nikashindwa nitamlipa na nini?
Hujabeba pesa.
Hakuna pesa nimebeba, hakuna kitu yake yenye nimechukua, na hatudaiani na hatujuani. Sasa nikashindwa nitalipa aje? Akaniambia wewe lazima tulale na wewe.
Why?
Hai, nikasema kulala tena nayo bana, kama kulala siwezi kubali, labda sasa kesho nikipewa chakula nitakupatia hiyo chakula yako yenye nimekula yako. Akaniambia hapana, hapa masharti kama umekula hiyo chakula lazima uli.
Ulipe.
Nikasema yenyewe sasa sina otherwise. Nikakubali tu mimi, ikabidi tu mimi nikubali.
Kubalia.
Nikakubali tu nikubali. Jamaa alikuwa na chupa kubwa ya mafuta na tissue. Huyu jamaa wakati ilifika usiku, wale majamaa wengine juu wako chini yake, akawaambia wala. Na ni kweli walilala. Wenye walilala, jamaa akanipaka mafuta nani huku kwa mkundu. Unaona venye alinipaka kwa mafuta? Akaniambia hii mafuta venye nakupaka ndio hii kitu yangu iingie kwa urahisi. Sasa nikashindwa huyu jamaa anatakaje mimi na mimi. Akanitoa nguo. Nikapiga nduru, hakuna mwenye alinisaidia.
Hata moja. Kwani alikuwa na nguvu aje hujaweza kumpiga ama?
Jamaa tulijaribu kupambana na yeye kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, jamaa yenyewe juu ako na watu wake hapo, akanishinda. Ikabidi tu mimi nikubali.
Pole.
Mpaka sasa mgongo yangu hapa hapa nyuma kwa mgongo nasikiaga uchungu mpaka wa leo. Na sijui ni nini. Saa zingine mimi nashikagwa tu, yani nikishikwa na haja kubwa ni kunyamba tu ovyo ovyo bila mpango. Unaona bwana?
Na kutoka hiyo siku alirudia tena ama ilikuwa tu hiyo siku?
Kutoka hiyo siku alirudia, lakini sikukubali. Lakini ni hiyo siku mara ya kwanza alitumia nguvu, ikabidi anifanye na nikakubali afanye. Juu kwa sababu nilikula chakula.
Siku ya
Mara ya pili juu sasa nikakuwa ni kama vile nimezoea, akakuwa kama vile rafiki yangu sasa. Tumeendelea sasa. Akaniambia maneno kabla hatujamaliza mwaka, mimi sijatoka huko kwa jela bado. Akaniambia wewe umeshakuwa best yangu na hiyo mambo ni kawaida, umezoea. Si unipe na leo. Nimesikia wewe ni mtamu.
Eh,
Ananiambia mimi ni mtamu mimi.
mwanaume ku.
Mwanaume mwenzangu ananiambia mimi ni mtamu. Nikasema basi wewe fanya tu venye unafanya. Nikakubali. Nikaenda kwa choo, nikaenda nikaosha, akaniambia nioshe mkundu. Nikaosha, nikaosha, nikakuja. Enyewe nilikuwa nashiba vizuri. Akanipatia chakula ingine, nikakula. Venye nilikula, akaniambia hizi siku za mbele mimi naona kwamba mimi nitakuja kukuoa tu kwa sababu wewe ni mtamu sana. Mtamu sana. Mimi nikakubali.
Na hata aibiki.
Aibiki. Akaniambia wewe wenyewe ni mtamu, shika hii chakula. Mimi sitakuwa na kunyima chakula. Hiyo siku ilikuwa ni Friday. Akanipatia nyama yake, hakukula hiyo nyama. Sasa na ile nyama yangu zikakuwa
Ndi.
Nikakula nyama yenyewe, nikakula vizuri, ugali nikashiba.
Yeye akae njaa.
Akae njaa yeye, akae njaa yeye akukula, akanipatia chakula yote nikule. Unaona? Venye nilikula yenyewe nikasikia nimeshiba. Sasa wakati mimi nimemaliza huu mwaka, ikabidi nitoke huko kwa jela sasa. Hivyo ndio kulienda. Unaona sasa? Sasa kabla nitoke sasa kwa jela, nikarudi tena kwa street tena, nikaenda kuangalia sasa venye kutaenda. Unaona?
Ukarudi sasa kwa street.
Kwa street tena. Venye nilienda kwa street, nikaanza kulala kwa street, nikaendelea na hii kazi yangu ya kuiba, ya kuiba.
Bado hukuacha hata kufungwa?
Sikuacha, nikaendelea tena kuiba. Nikakutana na jamaa mmoja anaitwa John Kibira. Huyu John Kibira kazi, akaniambia kwamba mi ako na kazi. Nikamuuliza John Kibira, huyu John Kibira mimi sikuwa namjua. Nilienda tu mimi kumuomba hivi usaidizi anisaidie juu nilikuwa na njaa, lakini akaniambia atanipatia ka.
Ni huyu John Kibira moja mwenye alikuwa anaimba majeneza.
Huyo sasa. Huyo John Kibira akaniambia kuna ka.
Kuna kazi.
Sasa venye aliniambia kuna kazi, nikamuuliza kazi gani? Akaniambia ngoja ifike usiku. Sasa hii siwezi kukwambia. Ikifika masaa ya saa 1 hivi mimi nitakuonesha ile kazi tutafaa.
Utafanya.
Nikangojea, ikafika saa 1, akaniambia lakini wewe umekula. Kabla haijafika sasa hiyo saa 1, akaniambia wewe tulikutana wewe bado ni mchana, umekula lakini? Nikamwambia mimi sijakula. Venye nilimwambia sijakula, akaenda akanibaia kwanza chipo. Chipo za 50. Wakati huo chipo za 50 zilikuwa mingi sana. Juu ni kitambo. Naona? Venye alinibaia chipo za 50 nikakula nikashiba. Akaniambia mimi kijana, mimi nitakupatia ka.
Kazi.
Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia ngoja saa 1 ifike nitakuonesha ile kazi utafanya. Tukaenda kwa hii base tulikuwa tunakaa hapa Jivaji. Tukakaa na yeye tukapiga story. Akaniambia kazi itabidi twende huko Lang'ata. Lang'ata huko makaburi huko. Venye tulienda huko Lang'ata tukafika. Sasa imefika saa 2, saa 2 ya usiku.
Saa 2.
Akaniambia wewe, mimi niko na best zangu wenye tunafanyaga naye kazi, hebu tulia hapa ngoja nikuje. Akaendea watu wangapi? Wawili. Hao ni mabeste zake sasa. Sasa akaniambia wewe kijana, sasa ngoja tukuoneshe ile kazi unaweza fanya. Akaniambia hebu ndio uchukue pale jembe. Tumeingia sasa huko Lang'ata huko ndani huko kwa makaburi. Akaniambia ndio uchukue pale jembe na sururu. Nikaenda nikachukua hiyo jembe na hii fork. Hii fork ya kuchimba hivi. Unaona? Akaniambia sasa wewe unajua kazi yetu yenye tunafanya hapa ni ya kuchimba hizi kaburi. Unaona? Tukaanza kuchimba. Sasa hiyo ni usiku, saa 4 ya usiku. Unaona? Tukaanza kuchimba, tukachimba, tukachimba. Nikasikia kuna kitu ni kama nimegonga, ni kama mawe. Unaona? Kumbe haikuwa mawe, ilikuwa ni sanduku bwana. Tukatoa hiyo sanduku, tukaiweka kando. Ndio tufufue bado tena tuongeze kufufua. Tutoe nini? Tutoe hii mchanga yote ndio tutoe hiyo sanduku vizuri.
Vizuri.
Nikachimba, nikachimba tukiwa wawili sasa. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Kariuki. Unaona? Sasa tukatoa hiyo sanduku tukaiweka kando. Vile tuliweka kando hiyo sanduku, huyu jamaa akatuambia tumtoe nguo huyo mtu mwenye amekufa.
Mtu amekufa.
Tukamtoa hiyo nguo, tukamwambia hizi nguo sasa tuweke wapi hizi nguo? Akaniambia leteni hizo nguo, mimi najua mahali napeleka. Tukampatia hizo nguo. Huyu marehemu alikuwa amevaa saa. Hii saa inakaaga kama ya dhahabu hii gold, iko na gold na shade. Nikamtolea hiyo saa, nikampatia. Huyu jamaa akasema kwamba huyo mtu mrudishie huko kwa kaburi, mtoe tu hapo nje, mtoe mweke sanduku kando. Tukaweka sanduku kando, kumbe hata hiyo sanduku inauzwa. Na sisi hatukujua kama inauzwa.
Sasa huyu mtu mtamwacha hapa juu ama mtamzika?
Tutamzika. Unaona? Tunamzika alafu tunatengeneza hiyo mchanga vizuri. Hizi vitu tunabeba.
Ndio.
Sasa ile kitu mimi nilikuja nikaona Ile kitu alibeba huyo John Kibira, alibeba sanduku, akabeba hizo suti zenye alikuwa amevalishwa huyo mtu, alafu akabeba ile saa. Unaona? Sasa sisi tukaendelea kulala kwa hizo makaburi hapo. Unaona?
Mnalala hapo kwa
Tunalala tu hapo hapo kwa makaburi. Unaona? Mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi.
Kwa nini msiende home already umemalizia kazi?
Hapana, alikuwa anatuambia hivi, sisi tukiwa tukilala hapa, ikifika asubuhi tunakutana tao. Unaona? Sasa tulikuwa tukifanya hivyo hapa wanaita ambassador. Tulikuwa tukikutana hapo ambassador, anatuambia tunakuja tunachukua kitu kidogo, kitu kidogo ndio tupate ya kukula.
Kidogo.
Unaona?
Alikuwa anamlipa pesa ngapi?
Sisi alikuwa anatulipa dhao, tugawane wawili 500 500. Sasa hizi masanduku hatukujuaga anaziuza wapi, na hizi masuti tu hatukuwa tujua anazipeleka wapi. Juu wenyewe sisi tulikuwa ni wadogo.
Mtu ni kufunua tu.
Sisi Sisi ni kufunua tu na ili mradi tu tupewe pesa ya kukula. Unaona? Sasa nilifanya hiyo kazi ya kufua masanduku miezi 3.
Kila siku ama kuna siku zenye mko mnaenda?
Kila siku, kila siku tulikuwa tukienda.
Kila siku.
Kila siku. Miezi mingapi?
3.
Miezi 3. Siku moja nikaona kweli hii kazi yenyewe ni mbaya. Kuna mama nikakutana naye akaniambia, wewe wenyewe hiyo kazi unafanyaga yenyewe si mzuri.
Alijuaje?
Nilimhadisia, nikamwambia mimi yenyewe madhe, ukiniona hapa nimeishi kwa life ya shida sana.
Oh.
Nimefikia hata mahali ingine nilikuwa nafufua watu kwa hapo hapo Lang'ata kwa masanduku, na hizo masanduku zinaenda zinauzwa na sijui mahali zilikuwa zinauzwa. Nimempatia kama story. Huyo mama akaniambia hiyo story achana naye, wacha nikupeleke kwa pastor. Huyo pastor alikuwa anaitwa Pastor Mogo. Pastor Mogo akajaribu kuniombea, akaniombea tu tuseme. Akaniombea, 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 akaniambia kijana wangu, hata hiyo pastor nilimpatia story. Akaniambia hiyo kazi achana nayo, wacha nikuombee kwa jina la Yesu na la Mwana na la Mungu, wewe uachane na hiyo maneno. Unaona? Yenyewe sasa nikafikiria yenyewe sasa mimi juu sina pa kukula na pastor ameniombea. Ikabidi kweli mimi venye ameniombea niachane na hiyo kazi ya masanduku.
Masanduku.
Na ni kweli nikaacha. Ikabidi tena niingie kwa street tena. Venye niliingia kwa street nikakutana na mrembo mmoja akaniambia
Nakunoki.
ameninoki. Venye aliniambia ameninoki, na mimi nikasema yenyewe hata mimi nimevutiwa na we.
Eh.
Huyo demu alikuwa anaitwa Wambui. Wambui tumekaa naye kwa street siku ya kwanza tukaanza ubeste. Siku ya pili ikabidi nianze kulala naye.
Eh.
Kulala naye huyu Wambui akapata ujauzito.
Ujauzito.
Akaniambia yenyewe mimi nasikia siku hizi ni kama niko na bori yako. Na huyo demu Wambui alikuwa ni street girl kama mimi. Sasa ikabidi huyu Wambui tukae na yeye, tumekaa na yeye siku mingi sana. Mpaka ikafikia kiwango yeye akajifungua. Venye alijifungua, akajifungua mtoto kijana.
Kijana.
Venye alijifungua mtoto kijana, nikamwambia yenyewe sasa kwa sababu umejifungua mtoto kijana, nilikuwa na mimi nimeambiwa kwamba niliambiwa, nilipewa story na kuka yangu wakati hajakufa. Akaniambia huyu mtoto kwanza babako wewe alikuwa anaitwa Lucas. Itabidi huyu mtoto umuite
Lucas.
Ikabidi mtoto wangu mimi nimuite Lucas. Tukaendelea kukaa kwa street. Siku moja wakati tunaokota machuma, huyu bibi yangu yeye kazi yake ilikuwa ni kuombaomba tu kwa street asaidiwe hata yeye. Naona mimi yangu ilikuwa ni kuokota machuma. Sasa siku moja tukakutana na anti yake. Penye tulikutana na anti yake siku mingi sana, akamwambia we, siku mingi hatuonani, kwani kumbe ulikuja huku? Akasema Wambui akasema ni kweli nilikuja huku kwa sababu ya mashida. Anti yake alikuwa anakaa hapa Naivasha. Ikabidi atuambie, akaambia huyu mtoi wake, wewe Sasa si twende Naivasha. Tukakuja Naivasha, akaulizwa kwamba wewe hapa nani hapa Nairobi umekaa unafanya kazi gani? Akasema mimi kazi yangu ni kuomba tu watu wanisaidie chakula, hata kama ni chipo, hata kama ni githeri. Naona bana. Hivyo hiyo ndio kazi alikuwa anafanya bibi yangu ya kuombaomba, unaona? Sasa siku moja tufanye tukutana na huyo anti yake, ikabidi atulipie fare mpaka Naivasha.
Naivasha.
Venye tulifika Naivasha hapa, kumbe huyo anti yake alikuwa na bwana. Na huyo bwana alikuwa ameenda kazi, anakujaga usiku.
Usiku.
Venye alikuja usiku, huyo bwana yake akasema, na huyu ni nani? Huyu akasema huyu ni bwana yake na huyu Wambui. Sasa Wambui akasema huyu ni bwana wangu na siwezi muacha, nimeona kwamba anti yangu amlipie fare mpaka tukuje mpaka hapa Naivasha kutoka Nairobi sasa. Tukafika hapa Naivasha, tukafika hapo ikabidi tulale hapo kwa anti ya huyu bibi yangu. Huyu bibi yangu akamwambia huyu wenyewe ni mzee wangu, tumetoka naye mbali sana na amenisaidia mambo mingi mpaka sasa tuko na mtoto.
Niko na mtoto.
Sasa huyu mtoto ikabidi sasa huyu bwana wake na huyu mama, huyu anti ya bibi yangu sasa akasema huyu jamaa simtaki hapa, mimi nataka nitafutie huyu mtoto wangu kazi, yaani mtoto sasa wa anti yake sasa. Naona venye alimtafutia kazi, mimi nikaendelea kukaa hapo. Nikaona mimi kazi ya kukaa hapa kwa huyu jamaa haitafaa, bora niendelee kuchimba minyongoro. Nikaanza kuchimba minyongoro hapa Naivasha ya kutegea samaki. Kama mjui minyongoro ni nini, ni ya kutegea samaki. Naona sasa nikaanza kuchimba hiyo. Sasa nikaona kwamba nikauliza bibi yangu wenyewe, sasa juu tunakaa hapo kwa anti yako, si tungetafuta hata nyumba? Akaniambia hiyo ni idea mzuri, wenyewe tutafute nyumba.
Nyumba.
Tukatafuta nyumba, tukapata nyumba ya shilingi 500 ya matope. Ikabidi niambie bibi yangu, wewe bibi yangu, sasa juu wenyewe naona uko na mtoi na mimi sina kazi, tena tukae kwenye hiyo nyumba. Tukaenda kukaa kwa hiyo nyumba. Wenye tulikaa kwa hiyo nyumba, nikamwambia sasa juu hatuna job ya kueleweka na tujalipa nyumba na mwisho wa mwezi imefika, si uende waambie anti yako watusaidie hata kama ni dhao ndio tuweze kulipa hiyo nyumba. Akasema akaenda kwa anti yake. Venye alienda kwa anti yake, akaenda kuomba hiyo pesa. Anti yake akamwambia, yenyewe mimi sasa sina dhao, nitakupatia
500.
500 uende ukalipe nyumba. Sasa mimi juu na mimi nilikuwa nachimba minyongoro, ikabidi tuongezee ifike 700.
700.
Tukalipa nyumba ya mwezi ya kwanza, mwezi wa pili tukawa tunadaiwa sasa, tukashindwa hiyo kulipa hiyo nyumba
Kwa shida saa kulipa ile nini?
ile hiyo 500 ya nyumba.
Hii 500.
Unaona? Venye tulikaa hapo, mimi nikawa nimeenda kuulizia kazi ya mjengo. Nienda kuulizia kazi ya mjengo, kazi ya mjengo nayo wanapewa wenye wanajuana. Kama wewe hujulikani huwezi pewa kazi ya mjengo. Unaona?
Eh.
Mimi nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Bibi yangu baada ya miezi venye zimesonga akaniambia ako na boringi, ako na mimba ingine. Naona? Sasa baada ya hapo mimi nikaendelea tu kukaa. Sina kazi. Na huyu kijana amezidi kukua, huyu anaitwa Lucas. Amezidi kukua, amefikisha miaka ngapi? 3.
3.
Venye amefikisha miaka 3, mimi sasa bibi yangu akaniambia sasa huyu mtoto anatakiwa kwenda shule. Nikamwambia sasa shule ataendaje na mimi sina pesa na mimi sina uwezo, tutafanya nini? Nikamwambia hebu enda kwa anti yako umuitishe, hata kama muombe, hata kama ni dhao akusaidie, ndio mimi nifanye shopping hata ya chakula, hata kama nikitafuta kazi nijue venye nitawapanga. Na wife yangu sasa hiyo ako na ball, naona. Huyu bibi yangu siku moja akaniambia labda mimi nitafute kazi ya maua. Naona? Akaenda akaambiwa hii kazi ya maua mpaka kuwe na good contract na NHIF na ID. Na sasa wife yangu mimi hakuwa na ID.
Naona ikabidi ashughulikiwe na anti yake kutafuta nini? ID. Venye alipata ID akaenda kuuliziwa kazi ya maua. Naona akaambiwa kazi ya maua iko, lakini pako kuwe na NHIF na good contract na NHIF, hizo vitu tatu na NSSF ya ine. Sasa akapata hiyo kazi ya maua. Siku moja akabebwa na pikipiki. Venye alibebwa na pikipiki akapelekwa kazi. Kazi yako amefika kazi. Mimi sasa kazi hiyo ya munyongoro sasa hiyo nimeacha. Nimeanza kazi ya njugu.
Njugu.
Kazi ya njugu nikaona kwamba hiyo kazi yenyewe ni mzuri, inanilipa. Saa zingine napata 200 ama 300 kwa siku kuuza njugu.
Kuuza njugu.
Naona? Nikaendelea kuuza njugu, nikaendelea kuuza njugu. Bibi yangu amepata kazi ya maua sasa. Naona? Akaendelea na hiyo kazi ya maua. Mwezi wa kwanza akalipwa ngiri 7. Alikuwa analipwa ngiri 7 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Naona sasa. Sasa akaendelea kufanya hiyo kazi, kuendelea kufanya hiyo kazi. Siku moja amebebwa na nduthi, akawa ameanguka huyo bibi yangu. Venye alianguka akavunjika kiuno. Naona? Akapelekwa hosi, nikaambiwa kwamba bibi yako sasa amevunjika kiuno.
Mm.
Sasa mimi nikaendelea kukaa. Nika imagine sasa niko na watoto wawili na sina kazi yenyewe ni ya kuuza njugu tu. Na hawa watoto hawana mtu wa kuangalia. Ikabidi mimi nianze kushughulika na hawa watoto sasa. Naenda kuuza njugu, naachia jirani watoto. Naona?
Mm.
Sasa venye naachia jirani watoto, jirani anawaangalia, anakuja namlipa hata kama ni 50 yenye nimepata, hata kama nikipata 250 nampatia 50. Huyo jirani yangu ndio aniangalie watoto.
Watoto.
Bibi yangu sasa hiyo ako hosi sasa. Naona?
Ako hosi wapi?
Ako hosi. Ako hosi hapa district Ya Naivasha sasa.
Hapa Naivasha.
Unaona? Sasa bibi yangu nikaona kwamba sasa kabla apone na haijulikani ni siku gani ya kupona, wacha akae kwanza, mimi niendelee kuuza njugu.
Juu.
Nikaendelea kuuza njugu, watu wenyewe wananichangia, wananunua njugu. Njugu nilikuwa nauza 10 bob. Naona bana. Mwenye ako na mbao namwekea za mbao. Kijiko moja nilikuwa nauza 10 bob. Vijiko mbili ni mbao.
Mbao.
Naona nikaendelea kuuza njugu. Hapa sasa nikaona kwamba maisha inazidi kuwa ngumu. Naona? Nikaona njugu sasa haziniletei faida. Na nadaiwa nyumba miezi ngapi? Miezi 4. Naona? Sasa bibi yangu wakati ako kwa OC, sasa nikashindwa hata namna ya kumtoa kwa OC. Sasa bili imekuwa kubwa. Bili ya hospitali 47. Na mimi na marafiki zangu nimejaribu kutafuta nikapata ngiri 17. Ngiri 17 hiyo nikapeleka kwa anti yangu, anti ya bibi yangu yani. Venye nilimpelekea, cha ajabu nilipata bibi yangu akiwa kwa nyumba na sijui venye alikuja. Naona bana. Lakini kitu cha ajabu, bibi yangu alikuwa amevunjika mgongo. Naona? Sasa venye alikuwa amevunjika mgongo, ikabidi yeye hatoki hapo kwa kitanda. Nikamtengenezea kitu nikatoboa hivi, akawa anafanya haja yako, anajisaidia hapo chini. Nikaweka kitu hapo chini ya kitanda. Hapo anakawa anajisaidia hapo, namsaidia. Huyu mtoto mdogo huyu nikamwachisha shule ndio angalie mama yake. Huyu mwingine mdogo ndio awaangalie wote wawili na mama yake. Hivyo ndio kukaenda. So mimi naomba mwenye ananitazama anisaidie ingalau na kazi ama anisaidie na kitu kenye anaweza nisaidia.
Shukran sana kwa kuweza kuketi na sisi hapa hivi na kuweza kutusimulia hadithi ya maisha yako.
Ndio, ndio, ndio.
Na kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana na tukajua mengi yanayofanyika katika hapa hivi duniani. Mimi nitakumuita mwanaume shujaa. Kwa nini? Kwa vile after hata bibi yako kugonjeka huku nini, hukukata tamaa. Hata venye tu alipata mimba akiwa hivyo kwa street, bado uling'ang'ana, bado uling'ang'ana na yeye.
Niling'ang'ana tu. Niling'ang'ana na maisha.
Na sasa hivi venye bado unasikia, venye sasa hivi unajisukuma, Bado akiwa kwa hiyo hali, mimi ndo atakwambia tu ukuwe tu na imani na Mungu atakubariki.
Ndio.
Utatupea namba yako ya simu kwa mtu mwenye ako na msaada wowote venye ataweza kukufikia.
Ndio. Namba yangu naweza nikaitaja 07 95 14 17 51.
Itatoa jina gani?
Itatoa Simon Mwangi, Simon Ndai Mwangi.
Shukran sana Simon.
Ndio. Ndio.
Shukran sana kwa kuweza kutazama hii video na ukafikia hapo hivyo. Mungu akubariki, Mungu akubariki tena. See you on our next episode.